Alexander TV for professional update.
Ema, napakwa mafuta mie wabo.
Biko aisheri unakalaga wapye banakuitagaje mbona mimi nishakulove.
Biko bien. Merci. La Au shangale, mbona uko makali? Au shangale, mbona uko makali?
Ewe chéri Yuwa mindo mindo garçon bombo, mindo garçon bombo, wai mungini mindo garçon bombo, mindo garçon bombo, hivi vyote ni vyangu. Mindo garçon bombo, mindo garçon bombo, Papa yangu njo zumbe. Mindo garçon bombo, mindo garçon bombo. Weni pendake tu.
Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa professional interview wa Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Leo tutapiga story na moja kati ya mabimdada wakali sana ambao wana brandi zao, mkali sana, mrembo wa kutisha, anatokea mchini Marekani, anaitwa Princess La Joie. Nadhani unamuelewa fresh. Ni moja kati ya mabimdada wakali sana ambao walitrend kutokana na hit song zao. Nazungumzia bimdada fulani ambaye alitrend na kazi yake ambayo iliitwa Garçon Bombo. Alitrend kwenye kundi zima la New Stars on Air. Mambo vipi?
Poa,
Uko freshi?
niko fresh.
Bikwai?
Biko bien.
Okay. Habari za siku nyingi.
Ni nzuri tu, labda za kwako.
Mi niko freshi kabisa, nashukuru sana kupata muda wa kuzungumza na wewe.
Asante.
Okay, poa. Mimi nitataka kwanza kuzungumzia kwa upande wako tokea kipindi ambacho ulitoka nyumbani kuja Marekani mpaka sasa hivi kazi zako unazionaje?
Ah, ziko sawa tu. Yeah.
Ziko vizuri?
Mhm.
Ya, kwanza kwa sababu walio wengi walikuwa wanazungumza kwamba kipindi ambacho utachomoka moja kwa moja kutoka kambini kuja Marekani, asilimia kubwa ya watu walizungumza kwamba kuondoka kwako ulikuwa ni mwisho wa kundi lako New Stars. So kipindi kile wewe ulionaje kundi lenu kiujumla baada ya wewe kuondoka?
Ah, niliona liko sawa kwa sababu waliendelea kufanya kazi, japokuwa sasa hivi amebaki ya mwenyewe kwa sababu Luva alishakuwa huku tayari.
Okay. Chakuwa Marekani, ya.
Ya labda hapa ndo ameyumba kidogo kwa sababu amebaki peke yake. Mm.
Okay. Sawa, mimi nataka kwanza nianzie kwa upande wako pia. Kazi yako ya mziki kabla hatujaelekea kwenye kazi zingine, unaionaje kiujumla?
Iko sawa tu.
Iko vizuri?
Yeah.
Okay. Hivi kwa upande wako unafikiria lini kuachia kazi yako pia ya mziki?
Kazi ya mimi naweza nikasema kwa sana kazi nyingi ambazo nilishafanya lakini bado hazijapostiwa.
Okay. Kwa kuna kazi zako nyingi za mziki?
Yeah. Yeah.
Ya, kwa sababu siku hizi tumeona pia unaonekana sana kwenye movie kiasi kwamba watu wanazungumza labda umeshift, umebadili kidogo mwelekeo, umeegemea kwenye movie. Sijui upande huo kwako unaweza ukatuambiaje?
Hapana, mimi kazi zote nazifanya. Kwanza naweza nikasema kabla ya kuanza mziki nilianzaga kwenye muziki.
Yeah.
Baada ya hapo ndo nikaingia sasa kwenye mziki, lakini kazi zote nazifanya kama kawaida.
Kwa nguvu yako kubwa ipo kwenye movie.
Ah, naweza nikasema kwa sasa kwa sababu ndio kitu ambacho imetrend kidogo kuliko mziki. Mhm.
Okay. Sawa sawa. Nimeona asilimia kubwa ya watu pia walikuwa wanazungumza kwamba utakapofika Marekani labda utayumba, lakini at least tumeona siku hizi bado kazi zako zinazidi kuonekana, unaonekana kwenye movie, na hiyo hapo inaashiria kwamba unazidi kuendelea kwenye sanaa. So siri yako kubwa ya mafanikio ni ipi?
Hakuna siri yote ya mafanikio, sema tu ni ile kujituma na ni kitu ambacho nakipenda kutoka ndani ya moyo wangu, sawa? Ndo hivyo. Mhm.
Kwa hiyo unafikiri kwamba kujituma kwako ndio inaweza ikawa sababu kubwa ya wewe kuendelea na mziki, kuendelea na kazi yako ya movie?
Yeah. Kujituma kwangu na ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Mm.
Sawa sawa. Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online, tunapiga story na Princess La Joie kutoka pale mchini Marekani. Leo ndani ya Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi.
Sawa. Tumeona rafiki yako kipenzi, nazungumzia Rebo number 1. Sasa hivi anaanza maisha mapya ya ndoa. Sijui kwa upande wako ulipokeaje taarifa yake ya kuolewa?
Yeah. Nilipokea kwa furaha kwa sababu nikizani ni mwanamke na ni kitu ambacho kila mwanamke huwa anatarajia.
Okay.
Yeah, nilipenda.
Na wewe unatarajia hivyo?
Mi bado sana.
We, bado sana.
Mi bado mtoto wa mama sana. Bado.
Mpaka lini? Tuambie kidogo tujue.
Labda 2030 hivi.
30. Sasa hivi una miaka mingapi?
19.
19. Watu wanasemaga kwamba ni mapema, ni mapema nini na nini. Hizo kauli ushakutana nazo?
Mapema nini?
Eti kuolewa ni mapema.
Kwa wengine lakini kwangu hapana kwa sababu bado nasoma.
Bado unasoma.
Yeah.
Okay, labda ni kauli gani ambayo unaweza kumwambia Rebo kwa muda huu kwa sababu ni rafiki yako kipenzi?
Nampenda sana na pia namtakia ndoa njema, aishi vizuri na mwanaume wake na sitaki kusikiza maneno ya nje sana.
Kwa hiyo unafikiri kwamba maneno ya nje ni mengi sana?
Naweza nikasema hivyo kwa sababu unaona kama yeye ni msanii alafu sio kila mtu ambaye huwa anapendwa na watu.
Okay.
So yeah, nitapenda tu aishi vizuri na mume wake, asipende kusikiliza maneno ya watu. Naweza nikasema hivyo ya.
Okay. Sawa. Asilimia kubwa ya watu pia wanazungumza kwamba kuolewa Marekani inakuwa ni dili kubwa sana. Inakuwa ni mtihani mkubwa kiasi kwamba unaweza ukafikiria kwamba mwanamke anasema kwamba na mimi sijataka nini na nini, lakini kumbe ni vile maskini ya Mungu hajapata nafasi. Kwako sijui kauli hiyo kwako unaweza ukaizungumzia vipi?
Sijakuelewa.
Namaanisha kwamba asilimia kubwa ya watu wanazungumza kwamba Marekani kupata nafasi, I mean kupata mtu wa kukuoa sio kitu rahisi. Kwa inakuwa sababu kubwa ya wanawake wengi kusema kwamba no, bado tunaishi, tunakula ujana nini na nini, kumbe maskini ya Mungu hajafanikiwa kupata nafasi ya mtu ambaye anampenda kwa moyo mkunjufu, moyo wa kumuoa. So kauli hiyo inaweza ikawa na ukweli gani ndani yake?
Mimi nadhani nikasema ina depend na mtu mwenyewe alivyo.
Alivyo.
Unaweza kuta, yeah, unaweza kuta kuna wengine kabisa hawajapata au hawajakutana na mtu ambaye anampenda. Na kuna wengine wanaishi tu hivyo hivyo, wana watu wao lakini bado hawajaamua.
Unaposema ina depend na jinsi mtu alivyo, alivyo vipi? Unataka kumaanisha vipi?
Kwa sababu kuna watu wengine wanakuwaga na hao watu kwa tuseme muonekano, sura, maumbile.
Oh, kwa unamaanisha muonekano.
Yeah, naweza nikasema hivyo. Kila mtu na chaguo lake. So,
Kwa muonekano ni kitu muhimu sana pia.
sio kivile kwa sababu sio kila mtu ambaye ana sura nzuri ndio huwa aolewi. Kila mtu anaolewa. Yeah, lakini kufuatana na tabia.
Kila mtu anaolewa.
Naweza nikasema tabia sana ndio kitu cha muhimu kuliko muonekano.
Kitu cha muhimu. Okay. Lakini muonekano pia wanaangalia vijana.
Sijui, lakini mimi nikizani tabia sana ndio kitu cha muhimu.
Okay. Kwa unafikiri kwamba mabinti wengi wanapokaa nyumbani inategemeana?
Yeah.
Okay. Kwako iko vipi hiyo?
Kivipi?
Ni wewe hujataka au ni vile Mungu hajajalia? Mungu hajajalia.
Sijataka na pia Mungu hajapenda kwa sababu ingekuwa Mungu ameshapenda ningekuwa nishaolewa.
Angekupa mwanaume.
Hata ningekuwa mwanaume.
Au vipi? Au vipi? Au amekupa lakini bado bado ni.
Mimi sijui.
Haujui kama amekupa au la. Kwa unaishi tu.
Yeah. Yeah.
We bado upo tu.
Bado nipo nipo.
Sema bado bado nipo kwanza.
Bado nipo nipo kwanza.
Sawa sawa. Nafikiri kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kitaani sasa hivi kutokana na vipicha picha ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani ulifanikiwa kuona picha za Rechopi ambazo zina trend kwenye Instagram akiwa na Gasper.
Yeah.
Nina uhakika uliwahi kuona hicho kitu.
Yeah. Yeah.
Kwako mambo kama yale uliyaonaje wewe binafsi? Kwa sababu najua kwamba wewe ni mtu ambaye una muda mrefu kwenye game na unaweza ukawa na nafasi pia ya kucomment.
Mi niliyaona kwanza nilivyoona sikushangaa kwa sababu Kabla ya zile posti niliwahi kuongea na Darecho, akaniambia kama kuna kazi ambayo amefanya naye. So sikushtuka sana kwa sababu unajua ni kazi na pia ni wote ni wasanii. Yeah.
Kwa hiyo ukuwa nadhania labda kunaweza kukawa kitu kingine tofauti na hicho.
Hapana, kwa sababu niliongea na Darecho akaniambia.
Akakwambiaje kwani?
Akaniambia hapana, ni kazi, hakuna chochote kile ambacho kinaendelea.
Au unampigia debe?
Yeah. Kumpigia debe nani?
Si Recho yule unatuficha ficha nini na nini? Ha?
Hapana.
Mimi nikafikiri kwamba wewe ni mtu muhimu.
Ile ilikuwa ni kazi. Hapana, ile ilikuwa ni kazi.
Ile ni kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwamba kati ya Recho na Gaspar hakuna chochote ambacho kinaendelea.
Mi sidhani.
Au zani?
Yeah.
Japo hauna uhakika.
Yeah, japokuwa sina uhakika lakini sidhani. Kwa sababu ingekuwa kama wana mahusiano Darecho angeniambia, angenificha.
Tukulia mfano, Kwa nini asikufiche?
Kwa sababu ni mtu ambaye nawasilianaga naye sana, naongea naye sana.
Okay. Sawa. Tuchukulie mfano wanatoka kimapenzi. Ushauri gani ambao unaweza ukatoa wewe binafsi?
Kwa mfano wanatoka kimapenzi.
Yeah.
Wanatoka tu.
Unapongeza sana.
Yes, kwa sababu unajua kila watu na mambo yao. Na wewe hauwezi kumwamulia mtu ampende mtu fulani. So akisema wadeti, anza akakuwa vizuri tu kwa sababu kwanza kama vile wanaendana hivi.
Wanaendana hivi eh? Kwa hiyo wanaendana sana.
Yeah, wako sawa, lakini wakisema wadeti anza akakuwa sawa.
Zakawa fresh tu, unapongeza hilo. Kwa hiyo unaweza ukamuomba Recho kama labda Gaspar ametokea pale, kama vipi waendane naye tu au vipi?
Mi siwezi nikamuomba, inafuatana sasa na kitu ambacho kipo moyoni mwake.
Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu, mi sijui.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ebane, kama kawaida tunapiga story na Princess La Joie kutoka pale mchini Marekani. Kwa muda huu nataka tuzungumzie movie yenu ambayo mlifanikiwa kuitoa. Inaitwa Usaliti.
Yeah.
Yeah, mimi nataka kidogo utupe story fupi, labda kuna mashabiki ambao wanakufuatilia wangetaka kuelewa story fupi ambayo ipo ndani ya Usaliti.
Usaliti ni movie ambayo nikidhani inafunza ndani yake.
Okay.
Watu ambao washaiona nikidhani wanajua hilo.
Kwa kuna message gani mle ndani?
Una message kubwa nikidhani hata mwenyewe unajua japokuwa unaniuliza. Yeah.
Mimi sitaki kuzungumza nafasi yako. Yeah. Yeah.
Yeah, Usaliti ni historia ambayo inahusu mwanaume na mwanamke. Yeah, ambayo mwanaume alitokea kumpenda mwanamke akamsaidia mpaka akaamua kumpa hifadhi nyumbani kwake.
Okay. Yeah.
Yeah, lakini ikatokea changamoto kidogo kwa sababu ule mwanaume alikuwa anaishi na mdogo wake wa kiume. Ikatokea changamoto,
Yeah, tuambie tuelewe.
ikakuja kutokea wewe mwanamke wake akaanza kutoka na mdogo wake kimapenzi. Ya hapo ndo ambapo usaliti ulitokea.
Okay. Sawa sawa. Mtazamaji, tunazungumzia Usaliti, ni bonge moja la movie ambalo nadhani unaweza ukaelekea kwenye channel ya star mkubwa TZ Film, au sio? Unaweza ukaelekea pale kwenye YouTube utakutana na hiyo hapo, kuna part 1 mpaka full movie inapatikana pale. Kwa utakwenda kuishi, kuna matukio mengi ya msingi ambayo yanapatikana kwenye hiyo movie. Kwa hiyo amekuambia brief hapo, hakutaka kukwambia yeye ameplay part gani. Wewe upo maeneo gani kwenye movie? Tuambie kidogo. Unacheza upande gani?
Ya usaliti.
Wewe ndo umesaliti eh?
Ya, mimi ndo nilisaliti.
Kwa hakutaka kuongea kwa sababu anajua yeye mwenyewe ndo amesaliti kwenye movie. Eh?
Yeah.
Lakini ni message kubwa sana kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendelea kuishi. Sijui ile movie director alikuwa ni nani?
Director alikuwa ni mtu wa Naweza nikasema alikuwa ule nani, kwa sababu walikuwa wawili ambao walikuwa na direct. Alikuwa ule ambaye nicheza naye kama mume wangu na yule ambaye alikuwa na shoot movie.
Okay. Okay. Kwa hiyo jaribu kuwaongoza ongoza.
Yeah. Yeah.
Uko vizuri sana kwenye movie, nimekupongeza.
Asante.
Hasa ulivyosaliti. Hasa ulivyosaliti.
Sasa niliyosaliti.
Okay. Labda kuna chochote ambacho unaweza ukataka kuambia mashabiki ambao wanakufuatilia kupitia Alexander TV?
Naweza nikasema wazidi kutufuatilia sisi wasanii kwa sababu bado tunatafuta, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi.
Okay. Ya, mwezi kusaliti, mwezi mwingine. Yeah.
Yeah, ndo kama hivyo.
Okay.
So hivyo ya.
Okay, ebane, kama kawaida bonge moja la filamu linapatikana kwenye YouTube. Nimekuambia kwamba unaweza ukaenda pale, una filamu kali sana ambayo amehusika pia Princess La Joie, anakuambia kwamba ameplay part ya usaliti. Unaweza ukaenda pale ukaenjoy kwenye YouTube, itakuwa ni poa zaidi. Ha? Au sio bana? Sawa.
Yeah.
Chochote ambacho unaweza ukataka kushare na mashabiki?
Nawapenda sana. Pia wazidi kutufuatilia, na pia tuna mpango wa kufungua account nyingine mpya ya YouTube ya kuhusiana na mambo ya movie. So tukifungua wajaribu hata kutusupport pia. Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Na pia nawapenda sana.
Unawapenda sana.
Yeah.
Ebane, kama kawaida sina la ziada katika kupiga story na Princess La Joie kutoka pale nchini Marekani. Hii hapa ni Alexander TV Online. Subscribe, like, comment, share na marafiki zako exclusive za kibabe za namna hii. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.